Yeyote aliyopewa dhamana ya uongozi lazima awe na sifa za ziada kuliko wanachama nao anaowaongoza, ili aweze kufanya vizuri zaidi kwenye nafasi. Sifa yetu ya kwanza ni ipi ya kiongozi anayetokana na chama chetu? Kwanza awe mtu aliyetosheka, asiyotawaliwa na tamaa. Mtu aliyetosheka, asiyotawaliwa na tamaa. Viongozi wa leo wanatuharibia chama chetu kwa sababu ya tamaa. Wanazitumia nafasi za uongozi kama nafasi za kupigia besenga kwa watu. Anapita mtaani anasema, wewe hujui mimi mwenyekiti hapa. Ndio tunajua sisi tumekuchagua wenyewe, tunataka nini sasa mwenyekiti? Sasa unaniacha aje? Na kuacha kama nilivyokukuta mwenyekiti. Kwa tunatamani kuwa na aina ya viongozi wanaotosheka, wasiokuwa na tamaa, kwa sababu tamaa ndiyo inayokiharibu chama chetu. Tumekupa dhamana ya uongozi tayari, tumekupa heshima wana CCM. Hebu jaribu na wewe kulinda heshima tuliyokupa. Lakini sifa ya pili ya kiongozi wetu, awe ni mtu mwenye imani na watu wanaoongoza. Tumekumbana changamoto. Unakuja hapa ukumbi umejaa watu hivi, unapiga magoti chini hapa. Tangu uzaliwe hujawahi kupiga magoti, lakini unaomba kula unapiga magoti. Wamekupa kula wana CCM, unaona wote hao hawana maana tena. Wametoka vijijini huko mbali kabisa, wametembea kwa miguu, kwa baiskeli, kwa pikipiki, kwa gari, wanakuja kukupigia kula wewe. Lakini wewe baada ya kushinda unaona watu hawana thamani tena. Unaona watu hawana tena. CCM oyee! Sifa ya kiongozi wetu mzuri kuwa na imani ya watu wanaowaongoza. Ukishakuwa na imani na watu wanaowaongoza, na wao wanapata nafasi ya kuongeza imani kwako kwamba hatukukosea kumchagua kuwa kiongozi wetu. Usipokuwa na imani nao, unawafanya wanachama na baadhi ya viongozi wenzio wanajuta kwa nini walikuchagua. Kumbe wamekuchagua mtu wa hovyo. Kwa hiyo ndugu zangu, unapopewa dhamana ya uongozi, wakati wote ili uweze kutekeleza majukumu yako vizuri, shirikisha wenzio. Shirikisha wenzio kwenye maamuzi, shirikisha wenzio kwenye kila jambo unaloendea kwa ajili ya taasisi yetu. Sisi kwenye chama hiki tunatamani sana, ndio maana tuna maneno tunasema umoja ni ushindi, umoja ni nguvu, tukiamini wakati wote tunataka wana CCM na viongozi wawe wameshikamana pamoja. Na hamwezi kushikamana kama hamna utamaduni wa kushirikishana.